Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwataja watu siku ya Kiyama watakuwa wamefilisika, akasema hivi katika hadithi aliyoisimulia Abu Huraira, rawahu Muslim, alisema Mtume, atadruna mal muflis, mnajua ninapoambieni muflis ni nini au ni nani? Qalu innal muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana keshi wala hana bidhaa. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema innal muflisa min ummati, hakika mtu aliyefilisika katika ummati wangu, man yati yauma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakat, ni yule ambaye siku ya Kiyama atakuja ameswali swala zake kamili, amefunga vizuri, amekuja na zaka yake vizuri ametoa. Wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, anakuja siku ya Kiyama amemtukana huyu, anakuja amemsingizia huyu, anakuja amekula mali ya huyu, anakuja amemwaga damu ya huyu. Anapokuja sasa ni kesi hiyo, sasa inakuwaje? Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, atalipwa, yatachukuliwa mema yake, alipwe huyu na mengine alipwe huyu. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi, kama mema yake yatamalizika kabla deni analodaiwa halijakwisha, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa katika makosa yao, faturihat alayhi, abebeshwe yeye, thumma turiha fi nnar, kisha mtu huyu atumbukizwe motoni, waliyadhu billah. Allah.